ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا.
Watu wenye uwezo kisiwani Pemba wameomba kujitokeza na kujitolea kwa moyo wa dhati katika kuwasaidia wasio na uwezo kupitia harakati mbalimbali zikiwemo za kiuchumi na kijamii. Hayo yamesemwa na mbunge wa jimbo la Wete Mheshimiwa Omari Ali Omar alipokuwa mwalikwa mgeni rasmi katika fainali za mashindano ya kuhifadhisha Qur'ani tukufu kwa wanafunzi wanawake na wanaume kutoka vyuo mbalimbali maeneo ya mjini Wete yaliyofanyika huko msikiti wa Mwitani uliopo wilaya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kwa hiyo kwa jitihada zangu nimeanza kuchimba visima vitatu kwa ajili ya kupunguza kero ya maji. Kisima kimoja kiko Jarida, kingine kiko Kipangani na cha mwisho kiko Boko. Kwa hiyo hivi visima vitasaidia kuwasaidia Waislamu wenzangu na wanajamii wote wafaidike na nguvu ambazo nazo mimi mbunge wenu kwa fedha, lakini na nyinyi mnisaidia kupata imani ya kuweza kufanya jambo. Na waombeni na naendelea kuomba kwamba tushirikiane kwa jambo lolote la khairati ili tuweze kushika ile tulikusudia katika maisha yetu ya baadaye na hapa tulipo duniani.
Mapema akitaja baadhi ya changamoto ambazo zinakwamisha maendeleo ya mashindano hayo wakati akisoma risala kwa niaba ya jumuiya ya vyuo vya kuhifadhisha Qur'ani Wete mjini mbele ya mgeni rasmi, kaimu katibu wa jumuiya hiyo Yusuf Ali Saidi, pamoja na mambo mengine amesema.
Na miongoni mwa changamoto zinazokabili jumuiya hii, ndugu mgeni rasmi, ni ufadhili ambapo utaweza kuiwezesha ili iweze kuandaa jambo kama hili adhimu mara hadi mara, au alau kama vile ilivyokuwa ikifanyika kipindi cha nyuma mara mbili kwa mwaka, mwezi wa Ramadhani na ule mwezi wa mfungo nne. Ndugu mgeni rasmi, kukosekana kwa wafadhili kukwamisha kufanyika kwa jambo hili, kwani linahitaji gharama. Asasi za kiraia na za kiserikali bado hazijalitizama jambo hili kiasi kwamba tumekosa nguvu ya pamoja ambayo itakuwa na mwelekeo wa kuona tunapata ongezeko kubwa la vijana waliohifadhi Qur'an.
Mbunge huyo wa jimbo la Wete ambaye ndiye mwandaaji wa mashindano hayo kwa miaka miwili mfululizo ameiahidi jumuiya hiyo kuendelea kuwa nao bega kwa bega katika kusaidia mambo mbalimbali ili kupeleka mbele vipaji vya vijana katika usomaji wa Qur'ani.
Nimesikia risala hapa ya kaimu katibu Sheikh Yusuf kazungumza kwamba kuna vitu ambavyo ni changamoto kwetu, na changamoto kwetu ni fedha ya kuweza kudhamini mashindano yetu haya. Mimi ninachoahidi kwamba bado tuna moyo wa kujitolea na kuhakikisha kwamba natoa fedha kwa kuwekeza kwenye kitabu chetu cha Mwenyezi Mungu, na sitowaangusha. Nikiwa mbunge, nikiwa sio mbunge tena wa jimbo la Wete, nitahakikisha kwamba hili jambo linakuwa endelevu na tutajitahidi kushirikiana na nyinyi kutafuta kila njia ili mradi tuweze kufaidi na kuweza kuhifadhi kitabu chetu.
Mashindano hayo ambayo yameandaliwa na mbunge huyo wa jimbo la Wete yalivishirikisha vyuo kutoka maeneo tofauti ambao walishiriki kwa upande wa juzuu ya kwanza hadi juzuu 30 kwa upande wa wanawake na wanaume, ambayo yameharimu shilingi milioni 25 fedha taslimu za Kitanzania.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض.
فأما إن كان من المقربين.
Kiripoti kutoka hapa msikiti wa Mwitani uliopo wilaya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Suleiman Saidi Ali na hili ni Jicho Letu TV.